Katika bahari ya usahaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Unaniuliza kwa nini nina furaha? Basi ninakwambia kwa nini. Kwa sababu dhambi zangu zimetoweka. Na ninapokutana na wenye dhihaka, aniulize ziko wapi, ninasema dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu ya msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usalifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Nilikuwa kwenye madhabahu ya kale ambapo Mungu alikuja moyoni mwangu, na sasa dhambi zangu zimetoweka. Bwana amemiliki kikamilifu, shetani akaondoka. Ninayo furaha, dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Shetani anapokuja kunijaribu, kunifanya nitilie shaka, nasema dhambi zangu zimetoweka. Uliniingiza shidani, lakini Yesu akanitoa. Ninayo furaha, dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usalifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Sasa ninamwishia Yesu, nina furaha usiku na mchana, kwa sababu dhambi zangu zimepita. Nafsi yangu imejawa muziki, kwa moyo wangu wote nasema, najua dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Ubeti wa tatu. Shetani anapokuja kunijaribu, kunifanya nitilie shaka, nasema dhambi zangu zimetoweka. Uliniingiza shidani, lakini Yesu akanitoa. Ninayo furaha, dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Hebu tumpige makofi usiku wa leo. Lo, je, huna furaha? Dhambi zako zimetoweka? Ziko wapi? Ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Ubeti wa mwisho. Sasa ninamwishia Yesu, nina furaha usiku na mchana, kwa sababu dhambi zangu zimetoweka. Nafsi yangu imejawa muziki, kwa moyo wangu wote nasema, najua dhambi zangu zimetoweka, ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usaulifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Hebu tumpige makofi tena usiku wa leo. Ninaweza kusikia Bwana asifiwe usiku wa leo. Ziko chini ya damu msalabani Kalvari, kama vile giza lilivyo mbali na alfajiri. Katika bahari ya usalifu wa Mungu, hilo latosha kwangu. Mungu asifiwe, dhambi zangu zimetoweka. Amina. Bwana asifiwe. Tunafurahi kiasi gani kwa ajili ya hilo usiku wa leo. Lo, dhambi zako zote zimetoweka katika bahari ya usaulifu. Amina.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sisters, how
Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Ndugu, njoni. Hakuna hukumu moyoni mwangu. Imbeni wandugu. Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wadada, mnajisikiaje? Najisikia vizuri, sihukumiki moyoni mwangu. Waulizeni wandugu, wandugu, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wandugu, mnajisikiaje? Najisikia vizuri. Wandugu, mnajisikiaje? Najisikia vizuri, sihukumiki moyoni mwangu. Huyo hapo kwa sasa, sihukumiki. Huyo hapo kwa sasa, sihukumiki. Huyo hapo kwa sasa, sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Vema, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Naweza kushuhudia. Sihukumiki, naweza kushuhudia. Sihukumiki, naweza kushuhudia. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Ubeti wa pili tena. Vema, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Amina. Woo! Sihukumiki. Bwana ahimidiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Amina. Vema, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Vema, huyo hapo kwa sasa. Sihukumiki, huyo hapo kwa sasa. Sihukumiki, huyo hapo kwa sasa. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Kuimba na kupaza sauti. Vema, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, naweza kuimba na kupaza sauti. Amina. Sihukumiki, sihukumiki moyoni mwangu. Bwana asifiwe.
You know, only the
Unajua ni bibi harusi peke yake anayeweza kuimba na kupaza sauti.
Who's the bride?
Ni yupi aliye bibi harusi? Woo! Bwana asifiwe. Ninayo furaha, mimi ni mshiriki wa bibi harusi wa Yesu Kristo usiku wa leo. Lo! Jina la Bwana lisifiwe.
You may be seated.
Mwaweza uketi.
Praise the Lord.
Oh, Bwana asifiwe.
Well, I can sing.
Naweza kuimba na kupaza sauti.
Amen.
Amina.
Don't get me started.
Msinifanye nianze.
Oh, are you
Lo, unayo furaha kuwa mshiriki wa bibi harusi wa Yesu Kristo usiku wa leo.
Oh, my
Lo, Mungu wangu.
Oh,
Lo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mweza kuketi.
May think they are.
Huenda wengine wakafikiri ndivyo walivyo, wengine wanaweza kutaka kuwa hivyo, lakini sisi tunajua hilo. Lo, jamani, asante Bwana Yesu.
It gets more real every day to the bride of Jesus Christ.
Inazidi kuwa dhahiri zaidi kila siku kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
The closer we get to the end, the more we realize exactly who we are.
Kadiri tunavyokaribia mwisho, ndivyo tunavyozidi kujitambua hasa sisi ni nani.
And that's giving us that rapturing of faith that we're going to need to take us home.
Na hiyo inatupa ile imani ya kunyakuliwa tunayohitaji kutupeleka nyumbani.
And we're going to hear tonight that we're on the winning side.
Na tutasikia usiku wa leo tuko upande wa kushinda ama upande wa kulia.
We're on the right side. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
I'd like to welcome everybody. I know we've got quite a few visitors here tonight.
Ningependa kuwakaribisha kila mmoja.
All the visitors raise their hand.
Najua tuna wageni wachache hapa usiku wa leo. Wageni wote wainue mikono yao.
Welcome you all. It's nice to have you all here and on the hookup.
Naam, karibuni nyote. Ni vizuri kuwa nanyi nyote hapa na kwenye muunganiko wa simu hewani.
We have some special brothers that are here.
Tunao ndugu maalum hapa.
If you all stand, these are brothers distributors from Colombia, Mexico, and Chile.
Mwaweza kusimama nyote, ndugu wagawaji wa Voice of God kutoka Colombia, Mexico na Chile.
We what you got? They put the food in the hands of the bride.
Wanakiweka chakula mikononi mwa bibi harusi.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Mwaweza kuketi.
You brothers can take all that love back to your countries with you.
Enyi ndugu, ubebeni upendo huo wote, upelekeni katika nchi zenu mtakaporudi.
Amen.
Amina.
I'm on a mission.
Ninayo misheni.
I'm going to glory, and you're all going with me.
Naenda zangu utukufuni na ninyi nyote mtaenda pamoja nami. Woo! Woo!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Oh,
Lo!
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Isn't that awesome?
Hilo si linapendeza?
Oh, what a journey.
Lo, ni safari iliyoje!
We're going to hear all about it.
Tutasikia yote kuihusu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What have we been listening to our heavenly bridegroom tell his earthly bride in just these last few services?
Vipi ikiwa tumekuwa tukimsikiliza bwana harusi wetu wa mbinguni akimwambia bibi harusi wake wa duniani katika ibada hizi chache tu zilizopita?
Quick recap.
Muhtasari wa haraka.
I'm making you a future home because you're my masterpiece.
Ninakuandalia makao ya baadaye kwa sababu wewe ni kipeo changu.
That has went beyond the camp when you heard the trumpet of the voice of Malachi 4, because you have recognized this day in your message.
Ulienda nje ya kambi wakati ulipoisikia baragumu ya sauti ya Malaki 4, kwa sababu umeitambua siku hii na ujumbe wako.
Praise the name.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
That's wonderful. We don't even have to listen to the tapes.
Hilo ni la ajabu.
The titles tells us everything.
Haitubidi hadi tusikilize hizo kanda. Majina tu ya hizo kanda yanatueleza kila kitu.
The titles are a message.
Hayo majina tu ni ujumbe.
It is to the bride that it's there. It's hidden food for the bride, and it is for us.
Ndivyo ilivyo kwa bibi harusi. Iko hapo, ni chakula kilichofichwa kwa ajili ya bibi harusi na ni kwa ajili yetu.
I'd like to break it down for you that what he has been telling us in these last few messages, that he's been telling us that he's away right now, preparing for us that future home.
Lakini ningependa kulichambua kwa ajili yenu kile ambacho amekuwa akituambia katika jumbe hizi chache zilizopita, ambazo amekuwa akituambia kuwa kuna njia sasa hivi akituandalia makao hayo ya baadaye.
He said that place that he'll come down and he's going to destroy this earth.
Anasema mahali pale ambapo atakaposhuka naye ataenda kuiharibu dunia hii.
He said he's going to burn it up with fire.
Alisema ataiteketeza kwa moto.
He said he didn't even know.
Alisema hata hakujua angeenda kuiangamiza dunia na kuiteketeza, lakini anasema hapa hapana, ataichoma tu na kuiyeyusha.
He goes, destroy the earth, burn it up. He says, no, he's just going to burn it and melt it. He says he's going to take all the sin, all the sorrow, all the grief, all the pain, everything that we have.
Anasema atachukua dhambi zote, huzuni zote, masikitiko yote, maumivu yote, kila kitu tulicho nacho.
He says he's going to burn it all up.
Anasema atayateketeza yote, atayaharibu yote.
He's just going to destroy it all. But then he tells me, he goes, but don't worry, you're going to be with me in a honeymoon in heaven.
Kisha anatuambia, lakini usijali, utakuwa pamoja nami katika fungate mbinguni.
Amen. What a honeymoon.
Amina. Itakuwa fungate lioje!
Amen.
Amina.
What a honeymoon.
Fungate lioje! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. We're going to be with him, he said, for 1,000 years.
Tutakuwa pamoja naye, alisema, kwa miaka 1000.
He's taking care of us all down here.
Yeye anatushughulikia sote chini hapa, na tukiwa tumeketi kwenye karamu hiyo ya harusi, anasema atapita na kufuta kila chozi kwenye macho yetu, kwamba mambo hayo yote atakayoyaharibu hata hayatakuwa katika kumbukumbu zetu tena.
And while we're sitting at that wedding supper, he says he's going to walk by and wipe every tear from our eyes. That all those things that he's destroying, they won't even be in our memory no more. Won't that be wonderful?
Je, hilo silitakuwa la kupendeza?
He told us we are his masterpiece.
Alituambia sisi ndiyo kipeo chake.
He says that you are.
Anasema ndivyo tulivyo sasa, ninyi si uumbaji mpya.
He says, now you're not a new creation. He told us we're part of the original creation.
Alituambia sisi ni sehemu ya ule uumbaji wa asili.
He made his creation, and he says he got it all together, and he put it up in Calvary, and he struck his side, and that was us.
Aliufanya uumbaji wake, naye anasema aliukusanya wote na akauweka Kalvari na akaupiga ubavuni mwake, nasi hao hapo tukatokea.
He was making us right then.
Alikuwa akitutengeneza sisi wakati huo.
So we're part of him.
Kwa hivyo sisi ni sehemu yake, hatuwezi kuwa kitu kingine ila bibi harusi, kwa sababu sisi ni sehemu yake.
We can't be nothing else but the bride because we are part of him. He told us that that first church that he started right there, he told us who they were.
Alituambia kwamba kanisa lile la kwanza aliloanzisha papo hapo, alituambia hao ni akina nani.
He says they were the Alpha, but he told us we are the Omega.
Alisema wao ni Alfa, lakini alituambia sisi ni Omega.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
That second seed bride.
Yule bibi harusi, mbegu ya pili. Woo! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Mwaweza kuketi.
Now he saw a vision.
Sasa aliona ono.
And he said he saw the church and he saw the bride.
Sasa aliona ono na akasema aliliona kanisa na alimuona bibi harusi, akawaona wote wawili.
He saw them both. He says, now remember, we talked about it last week.
Anasema sasa kumbuka, tulilizungumza wiki iliyopita, bibi harusi alikuwa akifanya jambo fulani la kipekee sana sana.
The bride was doing something very, very special. They had their eyes on the messenger.
Walikuwa wameelekeza macho yao kwa mjumbe.
Hey!
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, if you don't get nothing else, that's the part you got to get.
Ili kukufahamisha ulione. Sasa usipopata kitu kingine, hiyo ndiyo sehemu unayopaswa kuipata.
That's the most important part.
Hiyo ndiyo sehemu muhimu zaidi.
Everything else, I want all the revelation, but that's the revelation.
Kila kitu kingine nataka ufunuo wote, lakini huu ndio ufunuo.
Keep your eye on that message.
Yaelekeze macho yako kwa mjumbe.
This word is thus saith the Lord.
Neno hili ni Bwana asema hivi.
You got to know that voice. You got to hear that voice.
Unabudi kuijua sauti hiyo, unabudi kuisikia sauti hiyo, unabudi kuamini sauti hiyo.
You got to believe that voice. It's the word of God to the bride of Jesus Christ.
Hilo ndilo neno la Mungu kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
Now listen, it's important.
Sasa sikiliza, hili ni muhimu.
Some of them got their eyes off of him.
Baadhi waliyaondoa macho yao kwake, ndivyo alivyosema.
That's what he said. He says, and then what happened?
Anasema alafu kilichotokea, anasema walianza kutoka nje ya mstari.
He says, they started getting out of line. He says they were moving out of the line.
Anasema walikuwa wakitoka nje ya mstari.
He says they were watching the witch.
Anasema walikuwa wakimtazama yule mchawi.
We talked about that. He says they were watching that witch, which was the denomination.
Tulizungumza kuhusu hilo. Anasema walikuwa wakimtazama mchawi huyo ambaye yalikuwa ni madhehebu.
He says they were watching it.
Anasema walikuwa wakimtazama, na walipokuwa wakitokomea, lakini alisema walienda upande ule wa kushoto, sivyo?
And as they went off, but he said they went off on that left-hand side, right? Okay. He says, but there was another group that came up.
Vema. Lakini kuna kundi lingine lilikuja, naye anasema nisipoangalia watanipita.
And he says, now if I don't watch, they'll get past me. They got their eyes off.
Hao waliyaondoa macho yao kwake, nao wakampita.
And they got past him. And what were they doing?
Nao walikuwa wakifanya nini?
He says, while they were watching that witch, he says, they didn't go the same way as the denomination went.
Anasema kwa nini wao walikuwa wakimtazama huyo mchawi? Anasema hawakwenda jinsi madhehebu hayo yalipokwenda.
He says, they went off another way.
Anasema wao walienda kwa njia nyingine.
Let me say this before, don't get upset with me.
Sasa hebu niseme hivi kabla usinikasirikie.
This is what the prophet
Hivi ndivyo alivyosema nabii.
said. This is his word.
Hili ni neno lake. Kwa hiyo naamini ninanukuu tu kila yeye alichosema.
So I believe, and I'm just quoting what he said. And if we've noticed in the last few messages that we've been hearing, all one, he keeps telling it over and over again.
Na kama tuliona katika jumbe hizi chache zilizopita zote tulizozisikiliza kwa pamoja, yeye anaendelea kulisema tena na tena, nanyi mtalisikia tena usiku wa leo.
You'll hear it again tonight. He brings it back up. So it's important.
Analirudia.
It's important.
Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu.
He keeps telling us over and over again, stay with the word.
Anaendelea kutuambia tena na tena na tena, kaeni na neno.
He tells us which we believe.
Anatuambia kile tunachoamini.
Listen to these tapes. You in Tapeland, we believe that with all of our heart.
Sikilizeni kanda hizi, ninyi ni wacheza kanda, tunaamini hivyo kwa mioyo yetu yote. Yeye alituambia nini Jumapili?
What did he tell us Sunday? He says, now notice, Jannes and Jambres also withstood Moses.
Anasema, angalia, kama vile Yane na Yambre pia walivyompinga Musa, yeye atakuja moja kwa moja baadhi yao.
He'll come right along, some of them. Now, he's not talking about Methodists and Baptists here.
Si sasa yeye hazungumzi kuhusu Methodisti, Mbaptisti hapa, wao wako nje ya picha.
They were out of the picture. That's a big statement right there.
Hilo ni tamshi kubwa papo hapo.
He says they were out of the picture.
Anasema wao walikuwa nje ya picha.
Back to the vision.
Anarudi kwenye ono tena.
He said they were out of the picture.
Alisema walikuwa nje ya picha, wao walienda upande wa kushoto.
They walked off on the left-hand side. Now, he wasn't talking about the denominations.
Sasa akaendelea kuzungumza madhehebu, akazungumza pia Yane na Yambre.
He was talking with Jannes and Jambres, yes, which is not the denominations.
Hawa hayakuwa madhehebu.
And then Jannes and Jambres could do anything that Moses could do, see?
Na alafu Yane na Yambre wangeweza kufanya jambo lolote ambalo Musa angefanya.
As Jambres, see, was a parallel.
Unaona, kama vile Yambre, unaona ulinganifu hapo, kama vile Yane na Yambre walivyoshindana na Musa, hivyo na watu hao walioharibikiwa akili zao kuhusu ile kweli wanavyoukataa.
And as Jannes and Jambres withstood Moses, so do these of reprobate mind concerning the truth resist it. Won't have it in their neighborhoods.
Hawautaki karibu na maeneo wanayokaa, hata hawatashirikiana nao, hawatataka uhusiano wowote nao.
They won't cooperate with it. They won't have nothing to do with it. Brother Branham said, their follies will be made known.
Ndugu Branham alisema upumbavu wao utajulikana.
Listen to this.
Sikiliza hili.
When the bride takes her stand and moves up into the sky, we're taking our stand.
Wakati bibi harusi huyo atakapochukua msimamo wake na kwenda mbinguni, tunachukua msimamo wetu.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Listen, he sums it up here.
Sikiliza, anahitimisha hapa.
I want you to watch, my brother.
Sasa ninataka mwangalie ndugu zangu.
Now remember, these people enjoyed them blessings.
Sasa kumbukeni, watu hawa walifurahia hizo baraka, walifurahia mahubiri ya nabii huyu mti wa mafuta, walimwamini.
They enjoyed the preachings of the prophet, this anointed one. They believed him.
They followed him.
Walimfuata.
But there rose up in the wilderness one by the name of Dathan and one by the name of Korah, and they said, there has got to be, and this has got to be a one-man affair.
Lakini kulitokea huko jangwani mtu jina lake Dathani na mwingine jina lake Kora, nao wakasema hii haina budi kuwa ni kazi ya mtu mmoja. Musa anafikiri yeye ndiye pekee aliyeitwa na Mungu.
Moses thinks he's the only one God has called. That one-man message, they didn't want it.
Huo ujumbe wa mtu mmoja hawakuutaka. La, hawakuutaka.
No, they didn't want it. And God never did deal but with one person at a time.
Wala Mungu kamwe hakushughulika ila na mtu mmoja kwa wakati mmoja.
It's always a one-man message.
Daima ni ujumbe wa mtu mmoja.
When did ever he deal with the people?
Ni wakati gani alipopata kushughulika na watu?
Deal with the people outside of just one person.
Alipopata kushughulika na watu nje ya mtu mmoja tu?
It's an individual, not a group.
Ni mtu binafsi,
It's a one-man message.
si kundi. Ni ujumbe wa mtu mmoja.
There's many that'll call.
Kuna wengi walioitwa, kuna wahudumu wengi waliowekwa wakfu wanaoelekeza kwenye ujumbe huu, wanaoamini ujumbe huu.
There's many ordained ministers that point to this message and believe this message. And that's the criticism against is the gifts ministry.
Na huo ndio ukosoaji mkuu dhidi ya huduma.
That's false.
Hilo ni kosa.
There's a true fivefold ministry that believes this message.
Kuna huduma tano ya kweli inayoamini ujumbe huu, lakini inawabidi kuzicheza kanda mbele za watu.
But you've got to play the tape before the people. You have to play the tape.
Inawabidi kucheza kanda, inawabidi. Amina,
Amen.
amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
There's an anointing. You've each brought your anointing with you tonight.
Upo upako, kila mmoja wenu amekuja na upako binafsi usiku wa leo, na ninatumaini kwamba tayari wakati tulipotangaza kwamba tutaisikiliza kanda hii, nimekwisha isikiliza tena na tena na tena, lakini nitakapoketi hapo usiku wa leo nitaenda kupata mengi zaidi kutoka kwayo.
And I hope that you already, when we announced that you already listened to this tape. I've listened to it over and over and over again, but when I sit there tonight, I'm going to get way more out of it. I look at that pad and say, how in the world could I have not highlighted that?
Nitaangalia tablet hiyo na kusema ni jinsi gani huko nje sikuweza kuliwekea ili alama.
How did I miss that? Because the anointing, when we come together, and we've been talking about that, the unity of the bride.
Nilikosaje hilo? Kwa sababu ule uwepo tunapokusanyika pamoja, nasi tumekuwa tukizungumza juu ya hilo, ule muungano wa bibi harusi.
The bride's always united together.
Bibi harusi daima huungana pamoja, sisi daima hukusanyika pamoja.
We always come together. There's only one thing that can bring us together, and that's got to be instilled in us.
Kuna jambo moja tu linaloweza kutuleta pamoja, na hilo halina budi kuingiana na neno hili.
This word, this message is what unites the bride of Jesus Christ together.
Ujumbe huu ndio unaomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo pamoja.
Now, during this time of this 2,000 years, the world has been making them camp.
Sasa wakati huu wote, miaka 2000, ulimwengu umekuwa ukitengeneza kambi zao.
He says they've been making those denominational camps, but not you, my children.
Anasema wamekuwa wakitengeneza kambi hizo za kimadhehebu, lakini si ninyi wanangu.
You went beyond that camp. You're in the camp of the Voice of God tape camp.
Ninyi mmevuka kambi hiyo. Ninyi mko katika kambi ya sauti ya Mungu, kambi ya kanda.
That's our camp that we're in.
Hiyo ndiyo kambi yetu tuliomo.
Hey.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We've heard the Feast of the Trumpets shout in our day.
Tumesikia sikukuu ya baragumu ikilia katika siku yetu, ikisema nyakati saba za kanisa, inasema ile mihuri saba, inasema alama ya mnyama, uzao wa nyoka, Malaki 4, Ufunuo 10:7, nayo inatuunganisha pamoja chini ya bibi harusi na ujumbe pamoja, kwa sababu tumeitambua siku yetu na ujumbe huu, nasi tunajazwa.
It says the seven church ages. It says the seven seals. It says the mark of the beast, serpent seed, Malachi 4, Revelation 10:7, and it's uniting us together underneath the bride and the message together, because that we have recognized our day in this message. And we are filled. I love it.
Hili ni nalipenda hili, tumejazwa na Roho Mtakatifu.
We're filled with the Holy Spirit. Amen. Now, how can we be sure?
Amina. Sasa tunawezaje kuwa na hakika?
He even told us that in the last few days.
Hata alituambia hivyo katika siku chache zilizopita.
He's going to tell you again tonight, just to make sure that you know exactly what it is.
Atawaambieni tena usiku wa leo ili tu kuhakikisha kwamba mnajua ni kitu gani hasa.
For you that want to know why we really think that we are, we took a test.
Kwa ninyi mnaotaka kujua ni kwa nini sisi tunaamini tumejazwa, tulifanya jaribio nasi tukafaulu.
And we passed. And he's going to give you a test tonight.
Naye ataenda kukupa jaribio usiku wa leo.
He says the ones that have the genuine Holy Spirit is those that speak with tongues.
Anasema ati wale wanaoweza kuwa na Roho Mtakatifu halisi ni wale wanaonena kwa lugha?
No.
Lo, hapana.
Those that have genuine love.
Ati ni wale walio na upendo wa dhati?
No.
Ah, hapana.
Who can say they believe every word?
Ni wale wasemao wanaamini kila neno?
Amen.
Amina.
That's the true evidence of the Holy Spirit in your life.
Huo ndio ushahidi wa kweli wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Amen.
Amina.
Who's got the Holy Ghost?
Ni nani aliye na Roho Mtakatifu?
Oh!
No! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Amen.
Amina.
He's been hewing us out with the message of the hour.
Amekuwa akitubangua kwa ujumbe wa saa hii, na tunakunywa kutoka kwenye kisima chetu kinachofoka maji.
And we're drinking from an artesian well. We don't have to go after a man-made hewed out thing that's something a cistern.
Hatuhitaji kuendea birika fulani lililotengenezwa na mwanadamu, birika livujalo.
He said it's full of bugs. He says where they have to put a filter rag on it.
Alisema kuna vifurukutamikia mle, anasema mahali ambapo wanahitaji kuweka kitambaa cha kuchujia juu yake, na yeye anasema kimejaa wadudu wakubwa, bado yana utomvu wa wadudu katika maji.
And he says to catch the big missiles. It still had the juice in the water. He said, no, that's not what we drink from.
Akasema hapana, hicho sicho kisima sisi tunachokunywa.
Our water is pure. It's unfiltered. It's fresh. It's clean.
Maji yetu ni meupe, hayachujiwi, ni matamu masafi yakibubujika ndani yetu.
It's bubbling up within inside of it. He says it runs deep and it's rooted in our very soul.
Anasema yanatoka chini kabisa miambani na yamejikita katika nafsi zetu.
We're eating spiritual angel food and drinking spiritual unadulterated pure water of life.
Tunakula chakula cha kiroho cha malaika na kunywa maji masafi yasiyogoshiwa ya uzima.
Do you believe that with all your heart?
Je, unaamini hayo kwa moyo wako wote?
You love this message with all your heart.
Unaupenda ujumbe huu kwa moyo wako wote?
Amen. Let's stand.
Amina. Hebu tusimame.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you under anticipation tonight?
Je, unayo matarajio usiku wa leo?
Nabii wetu alituambia ukija ukitarajia utapata kitu fulani. Roho Mtakatifu papa hapa sasa hivi, kwa sababu sisi ni bibi harusi wake. Yeye aliomba kuwa hapa. Anatupenda, alitupa ujumbe huu uliohifadhiwa ili tuufanyie karamu usiku wa leo. Tungekuwa wapi? Bibi harusi angekuwa wapi ulimwenguni kote ikiwa hatungekuwa na chakula hiki kilichohifadhiwa tulicho nacho? Hatuna budi kuwa na yakini. Huna budi kuwa na mkataa. Hivyo ndivyo yeye alivyosema, ni hivi. Lakini Mungu alitutumia nabii ili kutuambia kile inachosema. Alisema hivyo ndivyo yeye alivyofanya katika kila kizazi. Ilimbidi atume nabii kuambia yale yeye aliyosema ili kufunua siri zote. Lo, wao wanasema ilikuwa jinsi hii tu, kama huna nabii ni hiki. Ujumbe huu na huyu ni kitu kimoja. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Ikiwa si kila kitu jinsi vile tu kinavyosema katika Biblia, anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii. Maandiko yote tunayojua, kama alivyosema katika Yohana Mtakatifu, kuna mambo mengi ninayohitaji kuambieni, hamko tayari. Bali yeye atakapokuja atawaambieni. Anasema yeye hata nena juu yake mwenyewe, bali yale niliyoyaweka ndani yake atayanena. Huyo alikuwa ni nabii wa Mungu. Hilo ndilo neno la saa hii, na hilo ndilo tunaloamini kwa mioyo yetu yote. Ni uzima kwa bibi harusi. Tuko mwisho, nasi tunajua. Ulimwengu unajua kwamba tuko mwisho, na katika dakika moja kufumba na kufumbua, lo, huyu hapa mama, lo, huyu hapa fulani na mwingine. Naye akasema hivi karibuni sana tutaenda tu jinsi hiyo. Wao hata hawatatumisi, sisi ndio tutakaowamisi. Bwana sifiwe. Ninalitazamia hilo, na hilo ndilo tunalofanya hapa usiku wa leo, ni kujitayarisha ili kufanana na yeye zaidi. Je, hiyo ndiyo haja ya moyo wako usiku wa leo? Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Tuko hapa kumwalika yeye aje. Tunajua ya kwamba yeye yuko hapa. Unajua ya kwamba yeye yuko hapa kwa sababu ulikuja naye. Nilikuja naye. Tunamtaka aje kututia mafuta, kwa maana tunajua kwamba neno hili ndilo neno lililotiwa mafuta la saa hii, ni kututia mafuta kulikubali neno hilo na kuliamini. Ni nini la ajabu? Si lazima ninapozungumza, afadhali uwe na chujio lako. Afadhali ningeomba kwamba mtu yeyote asiweke chujio, lakini unapoisikia sauti ya Malaki 4, hakuna chujio. Ni maji masafi, kisima chetu kinachofoka maji yanayobubujika. Wewe kunywa tu, wewe kunywa tu yote ndani. Hatuhitaji kulioji, hatujui nini maana yake, sijui, lakini ninaamini Bwana, kwa sababu ni neno lako lililothibitishwa. Umetuthibitishia kuwa wewe ni nani. Melkizedeki, yeye yule aliyerudi kuzungumza na Ibrahimu, alisema yeye alikuwa miongoni mwetu. Ni wewe tena uliyekuja kuishi katika mwili miongoni mwetu, Bwana. Itie mafuta imani yetu Bwana, kukubali kile ulichokwisha fanya. Si kutuponya, umekwisha fanya hivyo. Amekwisha kukuponya. Chochote kilicho moyoni mwako sasa hivi, yeye alikwisha kukupa. Je, mnaamini hilo enyi kanisa? Hilo ni neno lake, si maneno ya Joseph Branham aliyesimama hapa, ni maneno ya Mungu, lipo katika neno lake. Yeye alikwisha kukuponya. Kwa kupigwa kwako tuliponywa. Kwa hivyo lilikwisha tu kufanyika. Kwa hiyo Bwana, itie tu imani yangu mafuta kuliamini, kulikubali. Jalia litie nanga ndani kabisa Bwana. Jalia tuliamini jambo hilo Bwana Yesu kwa mioyo yetu yote. Tuna mahitaji mengi mengi ya maombi ambayo yamekuja, ambayo mliosoma. Tunataka kuyakumbuka kila moja, na kwamba nyote mnayo mahitaji. Na kama utamjulisha hilo yeye kusema, Bwana, huu hapa mkono wangu, papa hapa chini ya mkono wangu kuna hitaji langu la kile ninachohitaji Bwana. Bwana, nataka tu kufanana na wewe zaidi, kwanza kabisa Bwana. Bwana, nipe haja yangu, nipe imani ya kuliamini hilo usiku wa leo Bwana Yesu. Na usiku wa leo tumepungukiwa mtu mmoja usiku wa leo. Mmoja wa askari halisi wa msalaba amevuka upande mwingine, ndugu yetu Collins. Ndugu Collins aliupenda ujumbe huu kwa moyo wake wote.
He loved that prophet with all his He loved the word.
Alimpenda nabii huyo kwa moyo wake wote. Alipenda neno.
He believed in that word.
Alikuwa na imani na hili neno.
I'm so happy for him tonight.
Ninayo furaha sana kwa ajili yake usiku wa leo.
You know, I was thinking is, we get it turned around.
Unajua nilichokuwa nikifikiria nini? Unajua tunageuzwa, nami nafurahi.
But I rejoice. His whole life was spent for that one moment.
Maisha yake yote yalitumika kwa ajili ya kipindi hicho tu kimoja.
He said he just went to sleep, and when he woke up, he is down there and he must have seen Sister Collins.
Alisema alienda kulala tu, na wakati alipoamka chini kule, na atakuwa alimwona dada Collins, atakuwa alimwona ndugu Branham.
He must have seen Brother Branham. Looked over and seen Billy, Dean.
Tazama, sijamwona Wobil, Dean.
I missed you.
Nimewamisi.
I'm glad to finally be back home again.
Nina furaha hatimaye nimerudi nyumbani tena.
That's just the way he said it was going to happen.
Hivyo ndivyo tu yeye alivyosema ingetukia.
So it happened just that way.
Kwa hiyo ilitukia tu jinsi hiyo.
We're happy for you, Brother Collins.
Tuna furaha kwa ajili yako ndugu Collins, lakini tutakumisi ndugu Collins.
But we're going to miss you, Brother Collins. Thank God for your life,
Asante Mungu kwa ajili ya maisha yako,
for your stand on the word, for the many souls that you brought to Calvary, that you pointed to this message and messenger, that you pointed them to that cross, that you baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
kwa msimamo wako kwenye neno, kwa ajili ya nafsi nyingi ulizozileta Kalvari, wale uliowaelekeza kwenye ujumbe huu na mjumbe, wale uliowaelekeza kwenye msalaba huo, wale uliowabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
You left footprints in the sands of time.
Uliacha nyayo kwenye mchanga wa wakati.
We are going to miss you, but we will see you again.
Tutakumisi, lakini tutakuona tena.
It's a promise.
Ni ahadi.
Soon, and very soon.
Kitambo kidogo, hivi karibuni sana.
But there is a great void
Lakini kuna utupu mkubwa katika kanisa, kundi lake dogo la watu, na katika familia yake.
in the church, little group of people, and in his family. That is hard, no matter what.
Hiyo ni hali ngumu, haijalishi ni kitu gani.
When somebody you love, when they go, it's hard.
Wakati mtu unayempenda anapoondoka ni hali ngumu, mnamisi.
You miss them. But I love what Brother Branham said to my mother that day, sitting on the couch when she was crying.
Lakini ninapenda yale ndugu Branham alimwambia mama yangu siku hiyo akiwa ameketi kwenye kochi alipokuwa akilia.
She was missing her mother so much.
Alikuwa akimkumbuka sana mama yake.
He said, "Meda, what's wrong?"
Akasema, Meda, kuna shida gani?
He said, "I just miss Mom."
Akasema, nimemkumbuka sana mama.
He said, "Well, Meda, if you could just open your eyes, she's sitting right there.
Alisema, vema Meda, kama ungeweza tu kufumbua macho yako, mbona yeye ameketi papo hapo?
They're right here.
Wao wako papa hapa.
We're not spiritualists, but he said they're right here.
Sisi si waabudu mizimu, lakini akasema wako papa hapa, si mbali sana hivyo.
It's not that far off." He saw him.
Yeye alimwona.
He sent his prophet beyond the curtain of time to go over there to come back and say, it's a reality.
Yeye alimtuma nabii wake ng'ambo ya pazia wakati aende kule akarudi na kusema ni jambo halisi.
It's real.
Ni halisi.
And that's what we're here for.
Hiyo ndiyo sababu tuko hapa.
Let nothing hinder that.
Usiruhusu chochote kikuzuie kwenye jambo hilo, chochote kile, chochote kikuzuie njiani.
Nothing. Nothing get in your way. And Lord, I fail, I stumble, I fall.
Na Bwana, ninashindwa, najikwaa, naanguka, lakini Bwana, kuna kitu ambacho kimetia mizizi ndani ya moyo wangu ambacho ninajua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, na shetani hawezi kukiondoa kutoka kwangu.
But Lord, there's something deep rooted within my heart that I know that I am a child of God. And Satan can't take it from me. He can't take it out. It's anchored in my heart so deep, Satan cannot touch it.
Yeye hawezi kukiondoa. Hicho kimetia nanga sana ndani ya moyo wangu, shetani hawezi kukigusa.
You believe that tonight?
Unaamini jambo hilo usiku wa leo?
It's everything. No matter what he throws at us, no matter how he beats us up, we know.
Ni kila kitu, haijalishi yale yeye aturushiayo, haijalishi vile yeye atupigavyo, tunajua.
We know.
Tunajua.
Glory, hallelujah.
Utukufu, haleluya.
I know.
Najua mimi ni mwana na binti wa Mungu.
I'm a son and daughter of God. I am predestinated, ordained before the foundation of the world.
Nimechaguliwa tangu awali, au nilichaguliwa kimbele kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You put my name there.
Wewe uliweka jina langu hapo.
No matter how bad it looks, how much I failed, you were always there for me.
Haijalishi mimi ni mbaya kiasi gani, nimeshindwa kiasi gani, lo, wewe upo daima hapo kwa ajili yangu, kwa sababu mimi nilikuwa pamoja nanyi hapo mwanzo.
Because I was with you in the beginning. You're a part of the original creation of God.
Ninyi ni sehemu ya uumbaji wa asili wa Mungu.
Where would we be without that word?
Tungekuwa wapi bila neno hilo?
We have a promise.
Tunayo ahadi.
Therefore, the bride can say, praise ye the Lord.
Kwa hiyo bibi harusi anaweza kusema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Praise God in his sanctuary. Praise him in his firmament and his power. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with the sound of trumpets. Praise him with the psaltery and the harp. Praise him with the tambourine and dance. Praise him with string instruments and organs. Praise him upon the loud cymbal. Praise him upon the high-sounding cymbal. Let everything that has breath praise the Lord.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya!
Praise ye the Lord.
Yesu,
Jesus,
Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana mtukufu wa mabwana, Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mkombozi
name above beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is blessed be
Neno la uzima.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Hebu tumwimbie tena Yesu,
Oh, that beautiful name.
Jina hilo la thamani. Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana mtukufu wa mabwana, Imanueli, Mungu yupo pamoja nasi, Mkombozi mbarikiwa, neno la uzima.
Heavenly Father, this morning, say thank you so much, Lord, for your great love to us.
Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo tunataka tu kusema asante sana Bwana kwa upendo wako mkuu kwetu.
Thank you for your presence here this morning.
Asante kwa uwepo wako hapa asubuhi ya leo.
We just invite you, Lord, to come and have the preeminence in our hearts and lives.
Tunakualika tu Bwana uje na kutawala mioyo na maisha yetu.
We love you, Lord, with all our heart.
Tunakupenda Bwana kwa mioyo yetu yote.
We appreciate all the provisions that you've made for us this morning.
Tunakushukuru kwa yale masharti yote ambayo umetuandalia asubuhi ya leo.
You've already done it, Lord.
Tayari umekwisha fanya jambo hilo Bwana.
You've already healed us, saved us, filled us with your Holy Spirit.
Tayari umetuponya, umetuokoa, umetujaza na Roho Mtakatifu wako Bwana.
Lord, thank you so much for this message and this messenger, Lord.
Asante sana kwa ujumbe huu na mjumbe huyu Bwana.
It's the only thing, Lord, that feeds the bride of Jesus Christ, Lord.
Ndilo jambo pekee Bwana linalomlisha bibi harusi wa Yesu Kristo Bwana. Ni jambo pekee Bwana linalomleta bibi harusi pamoja.
It's the only thing, Lord, that brings the bride together.
Ndilo jambo pekee Bwana linalomkamilisha bibi harusi wako Bwana.
It's the only thing, Lord, that perfects your bride, Lord. Everything else is just a broken cistern, Lord.
Kila kitu kingine nje ya hilo ni mabirika yavujayo Bwana.
But Lord, we're here to drink at the fountain.
Lakini Bwana, tuko hapa kunywa kwenye chemichemi. Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Lord, that's the same yesterday, today, and forever. The unchanging God, perfect in every way, provided a way for your bride today by the hearing of your voice.
Mungu asiyebadilika, mkamilifu kwa kila njia, alitoa, uliandaa njia kwa ajili ya bibi harusi wako leo kuisikia sauti yako.
You place it on that message.
Umeiweka hiyo kwenye huo ujumbe, na Bwana tumekusanyika hapa kulisikia neno hilo leo.
And Lord, we're gathered here to hear that word today. Lord, thank you so much.
Bwana, asante sana. Bibi harusi wako yuko chini ya uamsho Bwana.
Your bride is under a revival, Lord. It's reviving her. It doesn't matter what day of the week it is.
Itatufufua, haijalishi ni siku gani ya juma, tuko katika uamsho Bwana, kwa maana ni jambo linalobubujika Bwana ndani yetu Bwana, daima yanajisafisha yenyewe na Bwana na kububujika na kusherekea mti huo wa uzima.
We're in revival, Lord, because it's something bubbling up, Lord, inside of us, Lord, that we're constantly being refreshed, Lord, and feasting on that tree of life. Thank you for it, Lord.
Asante kwa hilo Bwana, tunakupenda Bwana.
We love you, Lord. Now, Lord, there's requests here.
Sasa Bwana, kuna maombi hapa, kuna watu walioinua mikono yao kwako Bwana, tayari yamefanyika Bwana, tunayaweka tu mikononi mwako Bwana.
There's people that lifted their hand to you. Lord, it's already done, Lord. We just place it in your hands, Lord. We thank you for it.
Tunakushukuru kwa hilo na Bwana, kwa ajili ya familia ya Collins Bwana.
And Lord, for the Collins family, Lord, certainly, Lord, there
Hakika Bwana, hakika kuna haja ya faraja Bwana na kutiwa moyo na nguvu wakati huu Bwana.
certainly need comfort, Lord, and encouragement and strength this time. Lord, bless and be with every one of them, Lord.
Bariki na uwe pamoja na kila mmoja wao Bwana.
Just pull them up real close to you, Lord, and strengthen them and just let them know, Lord, that you love them.
Wavute tu karibu nawe Bwana, na uwaimarishe na uwajulishe tu Bwana ya kwamba unawapenda.
Bless and be with them, Lord.
Bariki na uwe pamoja nao Bwana.
And Lord, for each person present, for each one listening in, wherever they are, Lord, just let them know, Lord, that you love them.
Na Bwana, kwa kila mtu aliyepo, kwa kila mtu anayesikiliza hewani popote alipo Bwana, wajulishe tu Bwana ya kwamba unawapenda.
Pull them up in your arms, Lord, and send your angel to them.
Wavute mikononi mwako Bwana, na watumie malaika wako, watie moyo, watie mafuta upya Bwana.
Encourage them, anoint them afresh, Lord. As that word goes forth, Lord, may their eyes never get on anything else but this messenger and this message.
Wakati neno hilo linapotolewa Bwana, macho yao na yasiangalie kitu kingine chochote ila mjumbe huyu na ujumbe huu Bwana.
Lord, just encourage them, Lord.
Watie moyo tu Bwana, ubarikiwe na uwe nao sasa.
Bless and be with them now. Lord, we just invite you now.
Bwana, tunakualika sasa hivi, njoo tu Bwana, nasi tunataka tu kukuambia tena ya kwamba Bwana, kwa mioyo yetu yote Bwana, tunakupenda kwa mioyo yetu yote.
Just come, Lord, and we want to just tell you again that, Lord, with all of our heart, Lord, we love you with all of our heart.
Na Bwana, nilikuwa nikifikiria tu Bwana pia ni kwamba nilikuwa nawaza tu kuhusu vijana wetu hapa Bwana.
And Lord, I was just thinking, Lord, too, is that I was just thinking about our young people here. Lord, we're so proud of them.
Tunawajivunia sana Bwana, watie moyo tu Bwana, wako hapa, wanapenda ujumbe huu.
Lord, just encourage them, Lord. They're here. They love this message.
Sisi sote hufanya makosa na kuanguka mara nyingi, bali Bwana, kuwaona tu na jinsi wanavyosimama kwa ajili yako, nao wanakupenda Bwana.
We all make mistakes and fall so many times, but Lord, just to see them and how they stand for you and they love you, Lord, just bless them this morning.
Wabariki tu asubuhi ya leo, watie moyo, tunawajivunia sana Bwana.
Encourage them. We're so proud of them, Lord. Just hug them up real close to you, Lord, and just let them know that they're your sons and daughters.
Wakumbatie tu karibu nawe Bwana, na wajue tu ya kwamba wao ni wana na binti zako.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana, ubarikiwe na uwe pamoja nasi sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Bless and be with us now in the name of the Lord Jesus Christ.
Amina.
Amen. Oh,
Yesu,
name above,
jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana mtukufu wa mabwana, Imanueli, Mungu
beautiful Savior, glorious Emmanuel, God
Mkombozi mbarikiwa.